Sema sasa, pamoja na iga, katiba ni ajenda yetu kuu ya pili, na katika muda tuliotoa tunamwambia rais, tunajua hatuwezi kupata katiba katika siku 30, haitawezekana, na hatutaki sisi kusukuma kwenye muujiza ambao hauko, lakini tunataka ndani ya siku 30 tulizotoa tuone mwelekeo wa katiba mpya ya wananchi, sio ya rais, sio katiba ya rais. Rais asije akatupangia, oh, tutafanya amendment ile ya 77 kwa hatuhitaji. Wananchi ndio wanaosema kwa lugha hii iliyoandikwa kwenye katiba kwamba katiba ni mali ya wananchi. Hakuna mahali popote, nendeni mkachukue kitabu hapa, labda mtasema kwa sababu ni mtandao, mkachukue katiba ya 77, mkachukue hata katiba za zamani zile za kabla, rudini nyuma mpaka katiba ya 64 na 65. Ya 64 wala sio katiba kwa sababu ni decree. Rudini mpaka 65. Hakuna mahali popote kuna saini ya rais, hakuna mahali popote ambapo idhini ya rais inahitajika, kwa sababu katiba kama nilivyosema ni mkataba wa ajira na rais ni mwajiriwa. Mwajiriwa hawezi kujiandikia alafu akasaini mwenyewe. Ni sisi ambao tunampa kazi ndio tunamtengenezea. Sasa kwa sababu ya muda sitaki kuendelea zaidi. Tumesema wakati huo huo tunaposubiri zile siku 30 za iga, kwa sababu haya mambo yote yanaungana pia. Katiba ingekuwa mzuri, hata haya ya iga yasingetokea. Haya yametokea kwa sababu katiba yetu mbovu. Hata yale madogo tuliyoyapata baadaye kwa katiba hii mbovu pamoja na sheria 2017 wametunyang'anya, wanataka kupeleka kwenye cabinet. Tunasema hapana, tunataka katiba ambayo sisi ndio wenye mamlaka.